Na mtazamaji wa Carrymastory TV na ripoti live kutoka maeneo haya ya Hanang', moja kati ya sehemu ambazo pia zimepata athari kubwa sana kutokana na maporomoko ya tope ambalo pia lilikuwa linatoka katika mlima wa Hanang', na tuko katika eneo moja kati ya eneo ambalo pia limepata dhoruba hili la Jorodom, na nimeambiwa kwamba ni sehemu ambayo inaitwa Jorodom, na tumeweza kufika hapa na kushuhudia hali halisi jinsi ambavyo ilivyokuwa, na tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka maeneo haya tukiwa na timu nzima ya Ikupa Financial Service ambao wao wametuwezesha kuweza kufika hapa na kutoa msaada kwa baadhi ya vitu ambavyo pia wameweza kusaidia jamii ambayo pia imeathirika kwa asilimia kubwa kuhusiana na tukio hili ambalo pia limeweza kutokea hivi karibuni. Kama unavyoshuhudia mtazamaji wa Carrymastory TV, hii ni unaambiwa ni kijiji cha Jorodom ambapo pia imeathirika kwa asilimia kubwa. Unaambiwa kwamba ni tope hili ambalo lilikuwa likipitisha hapa, na unaambiwa kulikuwa kuna nyumba hapa na nyumba pia hazipo. Mtazamaji, mpaka chini kule nyumba pia zilikuwepo, na inasemekana kwamba kuna baadhi ya nyumba ambazo pia zimeathirika kwa asilimia kubwa, nazo hazipo. Na kuna baadhi ya watu ambao wako katika eneo hili na la tukio wameshuhudia hali ilivyokuwa. Tutazungumza na mmoja baada ya mwingine kuhusiana na hili, lakini pia tutazungumza na mkurugenzi wa Ikupa Financial Service ambao wao wametufanya sisi kuweza kufika hapa na kutoa kile ambacho pia wao wamejaliwa na baadhi ya vitu ambavyo wameweza kufikisha hapa ni magodoro, lakini pia wametoa na baadhi ya nguo ambazo pia wao wameweza kuzifikisha hapa. Tutazungumza na mwenyeji wa eneo hili, yeye kwa asilimia kubwa ameweza kushuhudia tukio hili. Habari yako?
Ni nzuri.
Napenda kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Mwinjilisti Elbariki Naman.
Sina shaka wewe ni mwenyeji wa maeneo haya, si ndio?
Ndiyo, hapa ni shambani kwangu hapa tuliposimama.
Okay. Na inavyosemekana kwamba kulikuwa kuna maeneo, kuna nyumba za watu hapa.
Na hii nyumba ni ya kwangu hii hapa.
Okay.
Upande huu wa magharibi unapotazama hivi, hizi ni makazi ya watu. Kwa hiyo kulikuwa na nyumba 7, kipande kile cha 8 ndio nyumba ya 8 pale. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni makazi ya watu.
Okay.
Ndio.
Labda tueleze kwa taarifa zimekuwa ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo vya habari kuhusiana na tukio hili zima, na tumeshuhudia baadhi ya watu wengi kufariki, lakini pia mpaka sasa hivi hali ikoje?
Mpaka sasa bado kuna familia ambazo bado hawajapata watu wao. Tumepoteza watu, tumepoteza makazi, tumepoteza na mali. Licha ya hayo, hapa unapopaona wewe, huu ni msingi wa nyumba ya mtu. Kwa hiyo eneo hili lote unaloliona ni nyumba za watu, ilikuwa makazi hapa.
Okay. Sawa. Na kwa haraka haraka kuna baadhi ya watu ambao pia labda wamehama makazi yao, walikuwa wakikaa na wao labda walijiokoa kwa namna moja ama nyingine. Najua kuna baadhi ya watu walikuwa wanakaa maeneo haya lakini pia wameweza kujiokoa, na kama nilivyosikia kwamba kuna baadhi ya watu ambao pia tayari wameshafariki. Kuna watu ambao walikuwa wanakaa maeneo haya wamehama, labda wameenda sehemu nyingine.
Ndiyo, wako wengi na mimi ni miongoni.
Na wewe ni miongoni mwao?
Ndiyo.
Kwa hiyo unaishi wapi sasa wewe?
Sasa mimi naishi kitongoji kingine kwa hapa juu. Kwa sababu nyumba imebomoka unavyoiona. Kwa hiyo hapa hapafai tena kuishi.
Okay. Na huko kitongoji ambacho pia unakaa ni sehemu nyingine ya familia yako ama unakaa kwa mtu?
Ninakaa nyumbani kwa mtu, nimepanga.
Okay.
Ndio.
Umepanga kwa mtu?
Ndio.
Okay. Sawa, labda pengine ungependa kutoa wito gani kwa watu ambao pia wangependa kuja kusaidia kwa namna moja ama nyingine? Tumekuja na baadhi ya makampuni ambao pia wamekuja kusaidia, tumekuja na Ikupa hapa ametoa baadhi ya magodoro. Labda pengine kwako ungepata hitaji gani labda?
Hasa kipaumbele wapewe wale ambao kwanza walipoteza makazi, lakini pili walipoteza watu, tatu walipoteza kila kitu. Mimi nafikiri kwamba hawa wapewe kipaumbele.
Kwa upande wako wewe, pamoja na kwamba umesema umeathirika kwa asilimia kubwa, na wewe pia mali zako zote zimeondoka?
Hapana. Mimi kilichoondoka ni hili shamba hapa. Hili unaona masalia ya mazao yale pale.
Okay.
Kwa hiyo hapa ilikuwa tuanze kupalilia jana tarehe 15 hapa. Na hili eneo unavyoiona ilikuwa ni shamba lenye miti ya matunda, miti ya mbao, lakini pia ina mazao.
Okay.
Lakini pia store ile ilibomoka ikaondoka na kila kitu. Kulikuwa na mahindi ya chakula, mbegu kwa ajili ya kupanda. Tunaendelea na ujenzi pale, unaona lile jengo pale. Kulikuwa na sementi kule ndani, kwa hiyo kila kitu kikaharibika.
Tumeambiwa kuna familia kama ulivyotueleza kwamba kuna familia zilikuwa ziko upande huu wa pili.
Kuna familia yoyote labda kutoka eneo hili, maana tumeambiwa kuna maeneo tofauti tofauti ambayo pia yameathirika, kwa maana kwamba ni kuna kijiji kingine pia na maeneo haya panaitwa Ojo.
Hapa tulipo sasa panaitwa kitongoji cha Ganana A, kata ya Ganana, wilayani ya Hanang. Upande wa pili kuna kitongoji kinaitwa Jorodom Kati, ni kata ya Jorodom. Lakini walioathirika sio hapa tu, pia kuna upande mwingine wa Gendabi. Kwa hiyo kwa hapa kwetu, kwa hizi kata chache, kata ya Jorodom, kata ya Ganana na kata ya Katesh, kwa hapa kwa upande huu.
Okay.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Poleni sana pia.
Asante sana.
Mkurugenzi wa Ikupa na imani pia umeweza kufika hapa, ni sehemu ambayo umeshuhudia kwa macho yako namna ambavyo pia baadhi ya makazi ambayo yameondoka, na ukiwa umeongozana na timu yako, labda pengine una neno gani kuhusiana na haya mazingira ambayo pia umeweza kuyashuhudia?
Kiukweli hali inaonekana ilikuwa ni mbaya zaidi, maana inavyoonekana hapa pote palikuwa ni makazi ya watu, lakini sasa hivi hali ndo kama tunavyoiona hivi. Kiukweli hatujui ni kiasi gani wenzetu wamepata athari kutokana na hii hali. Maybe hata wamepoteza ndugu zao, makazi na kadhalika. Ya, hali ilikuwa mbaya kwa kweli.
Okay. Sasa unajifunza nini kuhusiana na tukio hilo ambalo pia limewakuta wana Hanang, na ikiwa ni moja kati ya watu ambao pia umeguswa ukaleta kile ambacho pia wewe unacho? Tumeona pia umekuja na magodoro na baadhi ya nguo ambazo pia umeweza kuzifikisha hapa, labda pengine unajifunza nini kuhusiana na tukio hili?
Kuhusiana na tukio hili, kitu ninachojifunza zaidi ni kwamba kunapotokea maafa kama haya, tujitahidi sana wengine ambao tuko salama kujitoa katika kusapoti hali ambayo inakuwa imetokea, imeleta athari. Hicho ndio nilichojifunza sana, na pia najaribu tena kuendelea kusisitiza kwamba kama kuna mtu anaona hii hali au makampuni au vyombo mbalimbali vinaona hii hali, viendelee kusambaza taarifa ili wajitokeze kwa wingi kusaidia. Ukizingatia hapa palikuwa na nyumba, panahitaji tujue watu wengine wanaishi wapi.
Okay. Na nadhani pia wakati tunafika pale ulivyotoa yale magodoro, mkuu wa wilaya amezungumzia mahitaji maalum ambayo yanahitajika hapa. Labda pengine ungewaambia makampuni binafsi, watu binafsi ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada, labda vitu gani vya muhimu ambavyo vinahitajika sana sana huko?
Okay, mkuu wa wilaya amesisitiza sana kwamba pamoja na vitu vingine vinavyoletwa, lakini tusisahau kwamba kunahitajika ujenzi tena. Hivyo basi tunaomba watakaojitokeza kama watakuwepo wasaidie vifaa vya ujenzi, mabati, tofali, yani vitu ambavyo vinaweza vikahusika na ujenzi ili tuweze kurudisha makazi ya wanahanang.
Okay. Sawa, nyinyi kama Ikupa lakini pia mkiwa na wadau wengine tofauti, tumeona pia mmekuja kitofauti, maana kwamba mmekuja kutoa msaada lakini pia mmefanya jogging kidogo katika eneo hili. Lakini dhamira hasa ilikuwa ni nini?
Dhamira ya kufanya jogging ilikuwa ni katika kuwafariji wana Hanang, lakini pia ile jogging ilikuwa na lengo la kutupitisha maeneo mbalimbali ambayo yameathirika na mafuriko.
Okay.
Yeah.
Tunashukuru sana mkurugenzi wa Ikupa Financial Service na imani pia ujumbe wako utakuwa umefika kwa watu ambao pia wanatamani nao kufika eneo hili.
Yeah. Asante.
Asante sana.
Nashukuru.
Tupo na moja kati ya watu ambao pia wanatoka katika wilaya hii ya Hanang, na yeye ni moja kati ya watu ambao pia wamekuja kuwafariji wa eneo, watu ambao pia wamekutwa na dhoruba hili ambalo pia limeendelea katika eneo hili la Hanang, lakini pia amekuja na kampeni yake kidogo nzuri ambayo pia wao wanawafariji kwa namna moja ama nyingine. Brother, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Goodluck Godlisten Materu. Mimi ni katibu wa Tanzanite Stone Sport Agency ambao ndio waandaaji wa hii kampeni ya Run and Pray for Hanang.
Okay.
Nia na mazumuni ya kuja hapa ni kutaka kuwajulisha Watanzania wenzetu wapate kujua au wapate kufahamu ni aina gani ya maumizo au ni namna gani wanahanang wamekosa faraja, wamekosa tumaini sababu ya changamoto hii ya mafuriko ambayo imeweza kutokea. Na vile vile pia ni tumefika hapa Sio kwa ajili tu ya kusikia habari kwamba wana Hanang' wamepatwa na changamoto fulani au wana Joldom wamepatwa na changamoto fulani, lakini sisi tumefika kama mashuhuda ili kueleza umma, kuwaeleza Watanzania kwa ujumla ni namna gani changamoto hii imetokea. Lakini pia imekuwa ni kampeni nzuri pia kwa ajili ya kuwapa hamasa Watanzania, especially katika swala zima la kujitoa endapo wenzetu au mwenzako anapopatwa na changamoto. Huu ni sio msiba wa Wanahanang au sio msiba wa Wanamanyara, huu ni msiba wa taifa zima kwa ujumla, kwa sababu kama unavyojua ndugu mwandishi wa habari, Mama Samia alikuwepo huku, viongozi wa muhimu wote wa serikali, mihimili mikuu ya serikali wote walikuwepo huku, ni kwa ajili ya kuweza kushuhudia pamoja na kutoa faraja na pole kwa Wanahanang.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.